Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mama nimemleta kwa makusudi kabisa kwamba amepita kwenye magumu, lakini kwa sababu alimpenda Mungu, amependa japo na magumu hakumwacha Bwana, japo na vitisho hakumwacha Bwana, japo na kuambiwa kwamba ataachwa mume wake aolewe, wamuolee mwanamke mwingine, hakumwacha Bwana mpaka dakika mwisho. Leo ameibuka mshindi. Na wewe leo uwe mshindi kwa jina la Yesu. Na wewe uwe mshindi kwa jina la Yesu. Wewe unakimbia corona. Unakimbia corona rafiki yangu. Siji kanisani kwa sababu kuna corona. Pole sana. Sawa, ukifa na malaria utaenda wapi? Corona unaikimbia na malaria, ajali, uchawi, tunguli unazikimbia zote. Kumbuka iko siku utakata roho. Ukikata roho utakwenda wapi? Ndio msingi kwa hapa. So sikuja hapa ni kuja kumwabudu Bwana, kuja kumcha Bwana, kutengeneza safari yetu ya kwenda mbinguni. Ndio sababu kuwa kuja hapa, kuja kumwabudu Bwana, kuandaa njia yetu ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo linasema kutembea na Bwana. Leo somo letu linasema kutembea na Bwana. Hebu sema kila mtu, kutembea na Bwana. Sema tena. Ndugu yangu, dunia hii au hapa duniani ni muhimu sana tena sana kutembea na Bwana. Bila kutembea na Bwana huwezi kufanya jambo lolote. Huwezi kushinda, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa chochote. Pasipokuwa na Mungu hauwezi chochote. Ni muhimu sana tena sana kutembea na Bwana kabisa. Ndio maana Musa alitembea na Bwana, Bwana akamshindia vita vyake. Farao na jeshi lake Bwana akawatosa baharini, kwa sababu Musa alitembea na Bwana. Yoshua alitembea na Bwana, Mungu akamshindia vita Yoshua kwa sababu alitembea na Bwana. Daudi alitembea na Bwana, Mungu akamshindia Daudi mbele ya Goliati kwa sababu Daudi alitembea na Bwana. Goliati jitu kubwa sana, bouncer kubwa, lina mwili mkubwa, ana misuli, ana ubavu, ana nguvu. Ka Daudi ka kijana kidogo tu, lakini alikuwa anamtegemea Bwana, lakini alikuwa anatembea na Bwana. Hatimaye Goliati akapigwa na Daudi, akaangushwa na akakatwa kichwa. Maana nini? Ukitembea na Bwana lazima upate ushindi. Katikati ya wachawi lazima upate ushindi. Katikati ya wagonjwa lazima upate ushindi. Katikati ya ziki na taabu lazima upate ushindi. Katikati ya maadui zako Mungu anakupa ushindi. Tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Ayubu alitembea na Bwana akamshindia vita. Ayubu. Danieli akatembea na Bwana, Bwana akamshindia. Yeremia akatembea na Bwana, japokuwa alitupwa kwenye kisima, lakini alienda na Bwana, na baada ya muda Bwana akamtoa kwenye shimo. Danieli kwenye shimo la simba, Bwana akamtoa. Shadraka kwenye tanuru la moto, Bwana akawatoa akiwa salama. Ukitembea na Bwana hata kwenye hatari kiasi gani, utatoka salama. Utatoka salama. Katikati ya kulogwa, katikati ya tunguli, katikati ya wachawi, katikati ya vibabu vichawi, vibibi vichawi, ndugu wachawi, majirani wachawi, watu wachawi, Mungu anakupa ushindi kwa sababu unatembea na Bwana. Yeremia, Isaya akatembea na Bwana, Bwana akampa ushindi. Amosi, Zekaria, Ezekieli, Hosea, Yoeli, Bwana akawapa nini? Ushindi. Watu wote waliotembea na Bwana walishinda kwa kiwango cha juu sana, na walifanikiwa sana, walifanikiwa sana. Watu wote waliotembea na Bwana, waliotembea na Bwana walishinda kwa kiwango cha juu.
Walishinda mashetani, walishinda wachawi, walishinda magonjwa, walishinda ziki, walishinda umaskini, walishinda kila takataka za shetani, walishinda. Nao wakafanikiwa sana. Leo nakuamuru tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Leo nakuamuru tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Hebu mwongee mwenzako, mwambie tembea na Bwana. Mwambie mwenzako tembea na Bwana, utakuwa salama. Mwambie tembea na Bwana, utakuwa salama. Hebu mkazie macho kama unamdai fedha, mwambie tembea na Bwana wewe. Mkazie macho makali, yaani kama una ugomvi naye mwambie tembea na Bwana wewe. Tikitikise kwa upendo, tembea na Bwana wewe, utakuwa salama, utafanikiwa. Haleluya! Ukitembea na Bwana utaona maadui zako wanaanguka mbele yako, utaona wachawi wanaanguka mbele yako, utaona walogaji wanaanguka mbele yako. Ninaagiza adui zako waanguke mbele yako kwa jina la Yesu. Wanaokufanyia uchawi na ushirikina waanguke mbele yako kwa jina la Yesu. Hebu sema anguka, ewe adui yangu, leo nakuangusha kwa damu ya Yesu. Amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 24. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24 imeandikwa, Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Unaona, Henoko alienda pamoja na Mungu, alienda pamoja na Mungu, Mungu akamtoa, manake akatoweka. Henoko hajafariki, Henoko hajafa. Henoko amebeba na mwili wake kama hivyo ulivyo. Bwana anakuja na kubeba mawinguni, mbinguni. Unaona kwa nini? Kwa sababu Henoko alimheshimu Bwana. Henoko alimpenda Bwana. Henoko alitembea na Bwana. Henoko mawazo yake, akili zake, kinywa chake, mienendo yake, alitembea na Bwana. Bwana akasema, huyu mtoto mbona ananipenda hivi? Nikimwacha hapa sija akafariki bure. Wacha nimbebe niondoke naye. Bwana akambeba huyo pia mbinguni. Hajakata roho. Biblia mwanzo mpaka mwisho soma, hautaona kaburi la Henoko. Halipo. Utamwona tu alizaliwa, akaishi, akazaa, afu akatoweka. Kutembea na Bwana muhimu sana. Ukitembea na Bwana duniani, baada ya maisha haya utakuwa naye mbinguni. Ukitembea na Yesu Kristo baada ya maisha haya mbinguni utakuwa naye. Usipotembea na Bwana utaishia kwenye ziwa la moto. Mwambie mwenzako usoni, mwambie umeelewa? Mwambie umeelewa wewe? Au unaogopa corona? Au unaogopa watu? Haleluya. Kwa hiyo Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Yaani akatembea na Bwana mpaka Bwana akajisikia, huyu mtoto ananifurahisha hivi, nimwache kweli mpaka afariki. Hivyo hivyo akabebwa mbinguni. Kwa hiyo Henoko ameenda na mwili wake kama ulivyo hivyo. Amevaa sio nguo gani, nyekundu, sio nyeusi, nyeupe. Akashangaa tu Bwana katia timu, kwamba Henoko, vipi mambo? Fresh. Vipi, unabaki duniani au twende zetu? Twende zetu bwana. Wakabebana. Yaani kama kuna mtu yuko pembeni unamchungulia Henoko anabebwa na Bwana, utaona wivu hata. Uongo. Jamaa kati roho anapasua mawimbi mpaka mbingu inafunguka na mwili wake hivyo hivyo kama hivyo ulivyoulamba hivyo. Mwanaume umepiga sura yako safi, shati yako safi na miwani yako, mama gauni yako safi na shebi yako na anja yako, uko fresh. Alafu Bwana akutokea anasema, aka katoto kanapendeza sana, nikikaacha aka katakata roho bure hapa duniani. Umeelewa? Unajua watu wengi wanaogopa kufa. Hata.
Hata sisi hapo tunaogopa kufa, si ndio? Si ndio? Sasa kila mtu hapa anajua iko siku utafariki, iko siku utafariki, iko siku utafariki. Sasa kwa sababu unatembea na Bwana, Bwana akaamua kumpeperusha juu mbinguni na mwili wake. Ndio maana ni muhimu kutembea na Bwana. Ukitembea na Bwana utaona katikati ya ziki unapata faraja, katikati ya maadui Mungu anakupa ushindi, katikati ya wachawi una survive, katikati ya kulogwa una survive. Inafika tu wachawi wanasema hii ni chawi sana hii, mbona lilogeki? Hii ni chawi sana hii, mbona tukija usiku hatumuoni? Hii ni chawi sana hii, mbona tunguli zetu hazimpati? Kumbe unatembea na Bwana. Ukitembea na Bwana, Bwana anakuficha. Kama kuku afunikanavyo vifaranga vyake, ndivyo Bwana anavyowafunika watoto wake. Bwana akufunike kwa jina la Yesu. Bwana akufunike kwa jina la Yesu. Wakija kwa njia moja wapigwe, wakimbie kwa njia saba kwa jina la Yesu. Amen. Kwa mfano, mtumishi wa Bwana mwingine anaitwa Nuhu. Nuhu naye alitembea na Bwana. Nuhu alitembea na Bwana. Alitembea na Bwana, Nuhu akapata neema na kibali. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8 imeandikwa, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Unaona hiyo? Yaani akapata neema, manake akarehemiwa, manake akapendwa, manake akaheshimiwa. Mungu akampenda Nuhu. Akaona Nuhu hautafariki. Sikiliza Nuhu, nataka niwe dunia nzima, lakini wewe umepata neema mbele zangu. Sasa nakupa mchoro huu, tengeneza safina. Watoto wanatapatapa kwenye maji, wanafariki dunia. Wewe na wanaowapenda muwe ndani ya safina muenjoy. Amen. Kwa hiyo Nuhu akapata nini? Kibali, akapata neema mbele za Bwana. Sababu kuu, Nuhu alikuwa anatembea na Bwana. Katikati ya wazinzi yeye anajiepusha, katikati ya walevi yeye anajiepusha, katikati ya wachawi yeye anajiepusha, katikati ya walogaji yeye anajiepusha. Watu wanapiga bao, wanafanya uchawi, wanafanya ushirikina, wanakwenda kwa waganga kienyeji, wanapewa matunguli, wanapewa hirizi, wanapewa vitu, wanapewa huu ndio ulinzi wako, hii itakusaidia. Kumbe unapewa uchawi pasipo kujua. Lakini Nuhu akawa anajiepusha, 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 anajiepusha. Mbinguni Bwana akamtazama Nuhu akasema, huyu mtoto anafurahisha moyo wangu. Sasa hataangamia kwa maji. Bwana akamtokea Nuhu. Amen. Kuna muhimu sana kutembea na Mungu. Waswahili wanasemaje mtaani? Ukitembea na jambazi na wewe, ukitembea na mzinzi na wewe, ukitembea na mchawi na wewe, ukitembea na mtu anayependa waganga waganga na wewe, ukitembea na watu wambea wambea na wewe, utakuwa mama pekupeku. Unaona, maandiko yanasema jitengeni kati yao, jitengeni kati yao. Kwani kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna uhusiano gani kati ya mchana na usiku? Hakuna uhusiano. Giza ni giza, nuru ni nuru. Yesu ni Yesu, shetani ni shetani. Mganga kienyeji ni mganga na mchungaji ni mchungaji. Tofauti. Kuna watu wa mbinguni, kuna watu wa kuzimu, kuna mashetani na kuna malaika. Dunia hii, amen. Mchaguzi ni wewe. Wewe unaamua utembee na mashetani au utembee na malaika. Wewe unachagua. Kuna mwingine yupo kanisani, yupo kwa waganga kienyeji, yupo kanisani, yupo na nyumbani ana mairizi, ana matunguli. Bwana anasema nitakutapika. Bwana anasema nitakutapika. Chagueni hivyo leo mtakayemtumikia, Baali au Mungu. Lakini mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana.
Wewe ndio mchaguzi, wewe ndio kuchagua, nimche Bwana, nimche shetani. Shetani huwa hapendi kuambiwa shetani. Shetani huwa anapendwa aite Mungu. Ndio maana hata wanaoabudu shetani hawasemi kwamba tunakuabudu shetani, hawasemi. Wanaoabudu shetani wanasema mkuu, mkuu, mkuu. Na yeye anatikisa kichwa lake, ndio mkuu wa ulimwengu. Mkuu gani wewe shetani? Wewe ni shetani tu. Apigwe sipigwe? Apigwe sipigwe? Unapoenda kanisani kama hivi, maana yake umekuja kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote, umekuja kumwabudu. Unapoenda kwa mganga kienyeji, kwenda kupiga bao, kwenda kuchukua dawa, kwenda kupigwa chale, kwenda kupewa matunguli, maana yake unamwabudu shetani. Japo mganga mwenyewe, mganga atakwambiaje? Atakwambia shida yako ngoja basi nige siku mbili nimwombe Mungu kwanza. Wewe ukitoka pale kichwa kikubwa, mganga huyu si mchezo, mtumishi wa Mungu. Maana mimi naambia nimpe siku mbili amwombe Mungu kwanza. Wao wanawaza anamwomba Mungu wa mbinguni, kumbe anamwomba shetani. Leo tembea na Bwana uwe salama kwa jina la Yesu. Tembea na Bwana uwe salama kwa jina la Yesu. Tembea na Bwana uwe salama kwa jina la Yesu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitembea na shetani, iko siku utaisha kuzimu kabisa. Amini usiamini, shetani hana huruma. Shetani hana huruma. Hata shetani umtumikie kiasi gani, baada ya siku kwenye ziwa la moto, baada ya siku kwenye ziwa la moto, shetani hana wema. Kuna ushuhuda mmoja, yule mchungaji gani yule akatoa wimbo wake mmoja, anasema kuku zenu wapeleka kwa waganga wa kienyeji, sio kuku zetu tunakula wenyewe tunapata hapa. Mchungaji nani yule? Nani? Ya Jojo. Alikuwa shehe. Alikuwa shehe. Alishaenda kuzimu, amekutana na shetani uso kwa uso. Akampa pete nne. Akamwambia nimekupa mamlaka duniani kote. Utaamuru pepo za dunia zitakupa unachokitaka. Kamtumikia, kamtumikia. Baada ya siku anashangaa, wengi anakuta kule kwenye ziwa la moto kule kuzimu. Wengine mpaka mashehe zake wako motoni. Baada ya siku na yeye vile vile kwenda kuroga wachungaji, akapigwa na Bwana. Mwishoni Bwana akamwokoa. Mwishoni Bwana akamwokoa. Ndio akasema, nimegundua shetani hana wema hata kidogo. Shetani hana wema. Mtumikie kwa moyo wote, kwa nguvu zako zote, jipendekeze kama uwezavyo. Baada ya siku unachoma moto. Sio moto wa Bwana Yesu. Anaanza kuchoma yeye kwanza, yeye. Maana kuna adhabu ya Mungu wa mbinguni kwenye ziwa la moto, na kuna adhabu ya shetani kule kuzimu. Amen, amen. Mwingine mwenzako soma. Mwambie umesikia. Mwambie tena umesikia? Unayekwenda waganga waganga wewe. Mwambie Bwana, unayekwenda waganga waganga na washirikina. Umesikia? Shetani hana wema. Shetani hana wema hata kidogo. Shetani hana wema hata kidogo. Mtumikie kwa nguvu zako zote. Baada ya siku kwenye ziwa la moto, baada ya siku atakupiga, baada ya siku atakutesa, baada ya siku atakuharibu. Hana wema. Ndio maana siku moja Daudi wamefanya dhambi na watu wake. Mungu akamwambia Daudi, chagua, nikupige mimi au nimruhusu shetani akushughulikie. Daudi akasema, Bwana, bora nipige wewe. Bora nipige wewe. Najua ndani yako kuna huruma, kuna wema. Lakini shetani, kumbuka alimshughulikia Ayubu. Ayubu ruhusiwa tu. Piga majipu mwili wote, kichwani, kwenye macho, kwenye mdomo, kila mahali, kwenye makalio, kwenye miguu, majipu mabaya kila mahali. Ni dudu hatari.
Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Tumegundua jambo muhimu kutembea na Bwana. Jambo muhimu kutembea na Bwana. Mwambie mwenzako tembea na Bwana. Mwambie tembea na Bwana, utakuwa salama kabisa. Haleluya. Na kuamuru tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Na amuru tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Ndoa yako itembee na Bwana. Biashara zako zitembee na Bwana. Kazi yako itembee na Bwana. Nyumba yako mche Bwana. Popote ulipo tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaamua kutembea na Bwana wewe kama wewe ama kama familia. Unajua, si mwambie Bwana anasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Mzigo wa baba hatachukua mwanamke, wala mzigo wa mama hatachukua baba. Mzigo wa wazazi hautachukua watoto, wala mzigo wa watoto hautachukua wazazi. Maana kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo kutembea na Bwana inahusu hasa mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Kwani baba na mama mtembea pamoja? Baba na mishemishe zake, mama na mishemishe zake. Baba akiwa huko anaweza kaamua akawa na nyumba ndogo, akanywa pombe, anafanya huko na yajua yeye. Akaja nyumbani mkavu, chukua bigijii au pipi za kifua zile, anajaza mdomoni, anajua kaka mama kaka kalokole kanasumbua sumbua, kanatafuta bigijii. Nini, anatoa harufu ya pombe. Amen. Haleluya. Au huko kafika huko baba akawa na nyumba ndogo, lakini baada ya siku wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Anayeachwa ndio yule aliyekataa kutembea na Bwana, ndiye anayeachwa. Anayetembea na Bwana huyo ndio anabebwa, anapelekwa mbinguni. Ndio maana kuna unyakuwa kanisa. Kuna unyakuwa nini? Wa kanisa. Mungu akurehemu kwa jina la Yesu. Mungu akurehemu kwa jina la Yesu. Bwana akurehemu kwa jina la Yesu. Ukisoma tena Mwanzo sura ya 13 na ule mstari wa pili hadi wa tatu. Mwanzo 13 ule mstari wa pili hadi wa tatu imeandikwa, naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Unaona, Ibrahimu akatembea na Bwana akawa tajiri, akawa tajiri. Unapata pointi kubwa, ukitembea na Bwana utajiri ni sehemu yako. Ukitembea Bwana amani ni sehemu yako. Ukitembea na Bwana afya njema ni sehemu yako. Ukitembea na Bwana kufanikiwa ni sehemu yako. Ukitembea na Bwana ulinzi ni sehemu yako. Ukitembea na Bwana adui zako watapigwa mbele yako, hiyo ni sehemu yako. Amen, amen. Kwa Abrahamu akatembea na Bwana akawa tajiri sana. Na kuagiza tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Hata hapa kuna watu hapa wakikumbuka mahali ambapo Mungu alipowatoa mpaka leo, Bwana abaki kuwa ni Ebeneza kabisa. Kuna watu hapa walikuweko kule mwanzo na sasa hivi wanasema kweli Bwana wewe ni Ebeneza. Sikuwa hivi mimi, sikuwa na afya njema, sikuwa na heshima, sikuwa na nyumba, sikuwa na mali, sikuwa na gari, sikuwa na mke, sikuwa na fedha, sikuwa na watoto. Amen. Tembea na Bwana kwa jina la Yesu. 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 Haleluya! Tembea na Bwana. Hata kama mume wako na mauzauza, tembea na Bwana. Usimfuate mume wako, wewe mwangalie Bwana, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Barikiwe mtu wa Bwana. Amen. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako tembea na Bwana. Mwambie mwenzio tembea na Bwana. Hata kama ukoo mzima umekutenga, Hata kama majirani wanakudhihaki, wewe tembea na Bwana. Hata kama watu wanakusema vibaya, tembea na Bwana kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo, mbingu yote inakutazama, inakuangalia. Ukienda huko na mbingu inakufuata, mbingu inakufuata, mbingu inakufuata. Mbingu, yaani kila mahali ukienda mbingu iko na wewe. Utashangaa maadui zako wanaanguka mbele yako. Utashangaa wachawi wanaanguka mbele yako. Utashangaa tunguli zinaungua mbele yako. Unapoona Pastor John mpaka leo na survive hivi, nimetia hasara ulimwengu wa giza vya kutosha. Siku moja, haleluya. Mamangu pale, nyosha mkono Caroline. Huyu hapa makofi kwa Caroline. Caroline siku moja. Amen. Caroline siku moja nilikwenda kumtembelea nyumbani kwake siku moja. Amen. Nimekaa na Caroline pale, tunaongea nyumbani kwake. Kulikuwa na watu wamekaa pale nyumbani kwake. Tunaongea tu, tunaambia jamani, Yesu ni mwema, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabariki. Tembea na Yesu. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa na Yesu una afya njema. Ukiwa na Yesu una fedha. Ukiwa na Yesu una amani. Ukiwa na Yesu una ulinzi. Ukiwa na Yesu kila kitu kinakaa sawa. Naongea nao, naongea nao, naongea nao, naongea nao. Wakati naongea nao pale, mmoja pale akalipuka mashetani. Mashetani makali, ikawa ni vurugu ya ajabu. Tukamwambia yule mtu, kumbe alikuwa chini ya bahari. Kumbe alikuwa chini ya bahari. Sasa baada ya kurudi, tukamwambia ilikuwaje rafiki yangu, mbona umeleta vurugu hapa? Akasema nilikuwa najisikia vibaya, lakini ghafla nikajiona niko chini ya bahari. Niko chini ya bahari. Kule chini ya bahari kuna jini moja, jini moja. Ngoja nikwambie, sema tulipokaa hapa kuna mahali unatuona. Mkae zako sote, mwambie hapo ulipokaa ulimwengu wa giza. Wengine wamelala usingizi au umelogwa. Mwambie mwenzako ulimwengu wa giza wanakuchungulia. Yaani kile kinachoendelea ulimwengu wa giza anakuchungulia. Sasa yule dada akawa anaongea asema kule chini ya bahari yule jini yule Mwarabu akaniambiaje? Tunakuona kule duniani kule mmekaa na nani yule? Mmekaa na nani yule? Yule ni adui mkubwa sana, yule adui wetu mkubwa yule. Kwa hiyo unakaa na mtu kama yule. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Anasema mimi ni adui. Kwa nini? Kwamba hapa duniani wako watu wa kutoka juu na wako watu wa kutoka chini. Kabisa. Kila siku vunja, bomoa, haribu, vunja, bomoa, sambaratisha, vunja, bomoa. Ulimwengu wa giza unaharibika. Ulimwengu wa giza unapata hasara. Wachawi tunguli zao zinaungua, vinguru vyao vinaungua, hirizi zao zinaungua, mashetani yao yanakatwa katwa, yanafyekwa fyekwa, yanavunjwa vunjwa, yanaharibiwa. Kwa hiyo wanapata hasara. Amen. Mimi nikashangaa sana. Akasema mmekaa na nani yule? Mmefanya makosa kukaa na mtu kama yule. Yule ni adui yetu mkubwa sana. Maana yake nini? Kuzimu wanajua kwamba hii namba sio ya kuzimu. Hii namba kutoka juu. Hii namba ndio maana hata leo niko hapa nasomeka mbinguni. Ulimwengu wa roho kwenye ule mtandao wa kimbingu unasema tumeweka lungu letu pale Yombo Lindi. Ulimwengu wa roho nasomeka hivyo. Nasomeka hivyo. Ndio maana utashangaa ukitaka kuja kanisani unapata vita vikali. Ukijiandaa kwenda kanisani unashangaa mara kichwa cha ghafla, mara tumbo la ghafla, mara wageni wa ghafla, mara wanakuja watu wa ghafla kukuzuia usije kanisani. Wanajua kule kanisani kuna lungu la Bwana kutoka juu. Naamuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ukombolewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navunja nguvu za giza kwa jina la Yesu. Navunja uchawi, Mmekaa na nani ule? Mmefanya makosa sana, makosa makubwa sana. Ukikaa na mganga kienyeji vizuri kukufurahia ambapo sawa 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 sawa. Umeona? Ndio maana kuzuia wewe kama umeamua kwenda mbinguni, marufuku kwenda kwa mganga kienyeji, marufuku. Na kama mtu uko hapo unakwenda kwa mganga kienyeji, ufie huko huko. Kama mtu uko hapa una desturi waganga wa kienyeji unakwenda na kanisani unakwenda, Yesu anasema aheri uwe moto au uwe baridi, ukiwa vuguvugu nitakutapika. Sasa mimi kama raia kutoka mbinguni ninatoa tamko, ulio mwana wa Yesu mahali hapa, kama kweli umechagua kumpenda Yesu, ng'ang'ana kanisani, ng'ang'ana kanisani. Lakini kama unasema mimi bado kule kuna tunguli kule nasipenda, ukienda kule utakata roho, utakata. Naposema hivi maana nimempa kibali shetani akumee. Naelewa? Maana nipo hapo kwa niaba ya Yesu. Kwa niaba Mungu hutenda kazi pamoja na watu wale wampendao. Kwa hiyo nachoongea mimi hapa ndio Bwana Yesu amekiongea. Kwa hiyo kama uko hapa unapenda waganga kienyeji, leo ndio mwisho. Kama kuna vitu vyako kwa waganga kienyeji, mwambie Bwana, vitu vyangu umefanya niletee. Vipi aliko siri? Naogopa kufa. Mwambie tu naogopa kufa. Amen. Lakini kama wewe umeamua kuwa shetani, okay, endelea ushetani wako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Abraham akatembea na Bwana na akawa tajiri. Akatembea na Bwana akafanikiwa. Akatembea na Bwana Mungu akamheshimisha. Sikiliza, Abraham binadamu sawa kama sisi. Abrahamu ana baba yake anaitwa Mzee Tera na ana mama yake. Amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe na mimi. Unaposikia Abrahamu sio malaika, ni mtu. Ni mtu aliyezaliwa na baba na mama kama ulivyozaliwa wewe. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anajitoa kasoro. Mimi sio Abrahamu. Mimi sio Yoshua. Mimi sio fulani. Abrahamu amezaliwa, wakati ukafika ukaisha akaondoka. Kwa hiyo miaka ikaenda mpaka ukaja wewe. Kwa hiyo sasa ni zamu yako. Tembea na Bwana, uwe mfungaji, uwe mwombaji, uwe mtu wa kukesha, tafuta uso wa Bwana kwa bidii. Utashangaa mbingu inafunguka mbele yako. Utashangaa malaika wanapanda na kushuka kwa ajili yako. Utashangaa mbingu inafunguka na sauti ya Bwana unaisikia wazi wazi, kwa sababu umeamua kutembea na Bwana. Amen, amen. Kuna wengine wanarudi nyuma. Mimi si kitu. Mimi alikuwepo kina Ayubu ale sawa. Umekuja kwa saa sahihi, kwa wakati sahihi. Yaani hujazaliwa kwa bahati mbaya. Ndio wakati wako. Huo ndio wakati wako. Mbinguni unasomeka kwamba duniani tumemtuma fulani. Duniani tumemtuma fulani. Kwa kukesha kesha, kufunga funga, omba omba, yani jibidishe kanisani, tenda kazi kanisani, fanya usafi kanisani. Kwa mfano kama pambaji hapo, umeona? Wao pamba vizuri. Hebu wapigie Bwana makofi vizuri. Umeona? Kwamba huu ndio wakati wao, kwamba wamewekwa duniani kwa makusudi kufanya kazi ya Mungu aliye hai. Anayepewa heshima hapa sio Pastor John. Anayepewa heshima hapa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amen. Kwa hiyo kila tukifanya hapa kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Wa kuomba wanaomba. Kama Pastor Grace anapiga majeshi sana. Wakina Husiana wanaimba vizuri, Glory anaimba vizuri, Shawazi hapa safi. Yaani anakuwa safi mbele za Bwana. Wako chini hapa wanacheza vizuri. Huu ndio wakati ambao Mungu amepeka duniani. Wakati unakwenda, itafika siku wakati wako unaisha. Ukiisha mbinguni kwenda kuvishwa taji, nafasi yako wanachukua wengine. Amen. Ndio maana Biblia inasema ukomboeni Ukomboeni. Unapochezea muda kwa mambo yasiyofaa, mbingu inakushangaa kabisa. Mbingu inakushangaa kwa sababu ulipo wewe unasafiri. Leo upo, kesho utaondoka. Iko siku utakwenda mbinguni. Iko siku utamwona Yesu Kristo uso kwa uso. Iko siku utaona malaika uso kwa uso. Utamwona, utaambiwa huyu ni malaika Mikaeli, huyu ni malaika Gabrieli, huyu malaika huyu, huyu malaika fulani, huyu. Unaambiwa haya ndio makazi yako. Umeona mambo haya? Kwa hiyo ukiwa duniani, tumika kwa uaminifu kabisa. Tumika kwa uaminifu kabisa. Pa kukesha kesha, pa kuimba imba, pa kucheza cheza, pa kupamba pamba. Haleluya, haleluya. Kwa kufanya hivi unatengeneza makao yako mbinguni. Siku ukiingia mbinguni kule utashangaa malaika wanakusujudia, utashangaa unapata heshima. Haleluya. Kwa mfano, siku moja kuna ushuhuda mmoja, mchungaji mmoja anaitwa Emmanuel Gwagilimanya. Emmanuel Gwagilimanya kutoka kule Kongo. Huyu mchungaji Gwagilimanya yeye alifariki kule Kongo, ile vita ile ya mimbari. Alipofariki wakamchukua malaika wakampeleka mpaka mbinguni mbele za Bwana. Akashangaa akiwa mbele za Bwana kule mbinguni, ana mavazi meupe, anang'aa, anapendeza. Akashangaa Yesu yuko mbele kwenye kiti cha enzi. Akashangaa anasujudu mbele za Bwana. Yesu akatoka pale akamshika mkono Emmanuel Gwagilimanya, wakaanza kutembea kule mbinguni. Wanatembea barabara za dhahabu. Alafu Bwana Yesu anamwambia Emmanuel, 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 hiki ni kikosi cha malaika, kazi yao ni kunisifu mimi, kusifu mimi masaa yote kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu kule duniani. Hao ndio wanashangilia. Malaika wazuri wana matarumbeta ya dhahabu. Amen. Amekaa pale wanashangilia, wanaimba vizuri, anatamani Bwana amshika mkono, anamwambia twende sehemu nyingine, kikundi kingine cha malaika. Anawaambia hawa malaika kazi yao ni kusifu kule duniani, watu wanavyonisifu na wao wanaungana nao, wanasifu pamoja nao. Amen. Akamtembeza, akamtembeza, yaani anasema hajatulia kidogo tu, Bwana anamwambia Emmanuel, na hebu rudi duniani. Bwana, mimi mbona nishafika huku? Anasema nimekuchukua tu kwa mpango wangu, rudi. Amen. Lakini jamaa alikataa. Sasa Bwana, inatosha, mimi nishafika Bwana. Bado. Haleluya. Akamwambia kuna kazi nyingi ya kufanya, bado haujanitumikia vile nilivyokusudia. Emmanuel akakumbuka. Emmanuel akakumbuka, Bwana, kule duniani nilikuwa nimeweka agano na wewe kwamba kila mwisho wa mwezi, kila baada ya miezi siku tatu ni ngapi, alikuwa anatoa chupa kadhaa za damu kuchangia watu wanaoishi damu hospitalini. Kwa hiyo alikuwa anatoa damu yake kwa ajili ya watu wasiokuwa na uwezo. Alifanya hivyo kwa muda mrefu. Amen. Na pia alikuwa na kikosi cha watu huku duniani, cha wamama, kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa hospitalini sehemu mbalimbali. Ni kikosi, kazi yao ni kwenda kuangalia wagonjwa. Kikosi kile kuna mama moja alifariki kule duniani. Akamwambia Bwana, naomba nikamuone yule mama, nimuone. Kweli alishafariki, naomba nimuone, yuko wapi? Akasema, Emmanuel, yule fulani huko hakufika. Bwana, kwa nini? Akasema kwa sababu alishindwa kusamehe. Kwa sababu alishindwa kusamehe. Kumbuka alikuwa hospitalini, alikuwa anaumwa, hamkwenda kumtazama, hamkwenda kumsalimia. Kwa hiyo kwa tendo hilo yeye akakasirika, akasema sitawasamehe watu hao. Kwa kuwa yeye hakusamehe na yeye hakusamehe. Amen. Amen. Ndio maana unashangaa eti unaacha kanisani kisa mtu amekusema. Hujamjua Bwana bado. Unaacha kutumika mbele za Bwana kisa nimekwazwa. Hujamjua Bwana bado. Unaacha kuja kukesha kisa tu kuna maneno fulani yametokea kanisani. Hujamjua Bwana bado. Huo ni uchanga wa kiroho. Huo ni uchanga. Wanaomjua Mungu wao, wanaomjua Mungu wao Walitenda mambo makubwa. Yaani weka vikingi, weka magogo, jenga ukuta, wanapasua, wanapasua.